Shukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ameleta fedha nyingi za maendeleo katika jimbo hili la Tarime vijijini. Kwa sababu ya muda siwezi kutaja mradi mmoja mmoja, lakini angalau miwili. Kwa mfano, hapa tulipo makao makuu ya halmashauri Nyamwaga hapa, ilikuwa mvua ikinyesha kutoka hapa kwenda mjini itakuchukua siku nzima au utalala njiani. Mama Samia ameleta fedha zaidi ya bilioni 34, barabara kutoka Tarime mjini mpaka Kwinogo kilomita 25 ipo hapa na kazi inaendelea. Mpigeni makofi Mheshimiwa Mama Samia kwa kazi kubwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais ameleta mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unagharimu shilingi bilioni 134. Mradi huu unaanzia Ziwa Victoria, utahudumia wilaya ya Rorya, utakuja Tarime mjini. Tunapozungumza tenki la maji linajengwa pale Sirari zaidi ya lita 1000 ili watu wa Tarime wapate maji. Mama Samia hoye! Katika hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitatoa ombi na waziri wa maji yuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza na Mheshimiwa Rais mkamwagiza Mheshimiwa Waziri, na tumezungumza naye bungeni mara kadhaa, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, tunaomba maji yale matoleo yatolewe pale Komaswa, ili maji ya Ziwa Victoria yatoke Komaswa yaende pale Nkerege, yaende Kibasuka, yahudumie watu wa Nyamongo, ikiwezekana mpaka Kibasuka kiwanja Karatonga, watu wafaidi maji ya Ziwa Victoria. Makao makuu ya halmashauri hapa, ikiwezekana pale Mliba mpaka Nyanungu wapate maji ya Ziwa Victoria. Lakini ombi la tatu la matoleo, wanajenga tenki kule Sirari, tunaomba tenki ile ikikamilika waache matoleo, maji yale yaende Kuitiro, yaende Mbogi, yapite Pemba, yaje Kanyange, Nyakonga na watu ukanda Nyansincha wapate maji kutoka Ziwa Victoria. Nyamwaga vipi hapo? Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo hili lina mambo matatu au manne muhimu sana ya kisiasa. Hapo ilipopita Nyamongo na Nyamwaga, Nyarukoba na Kibasuka, yako maneno ya wananchi. Ukiwapa nafasi hapa watakwambia wanadai malipo ya fidia kwenye ardhi yao. Ni malalamiko makubwa katika na naibu waziri wa madini, ninahakika wataalamu wengine wapo. Malipo yalifanyika, lakini yako malalamiko ya wananchi. Kuna maeneo ambayo mgodi uliomba kufanya tathmini, serikali ikafanya tathmini, ikaonekana gharama ni kubwa, wamesema hawalipi. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hao maskini tufanye mazungumzo na mgodi, walipe maeneo ya wananchi wale, ili maisha yaendelee kama ambavyo kazi inaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini ukanda kule juu ambako umeshindwa kwenda kwa sababu ya tiba, nataka niseme hapa, nikwambie, nimeuliza wazee wa zamani, wananiambia Saidi Mtanda ni mkuu wa mkoa mzuri wa pili katika mkoa wanaoletwa katika mkoa huo. Mkuu wa mkoa amekuja hapa, uliagiza akaenda Nyanungu, akaongea na watu wa Kuhencha na Goronga, na hali ya hewa pale imetulia kidogo kwa busara. Mpigia mkoa aliyotoa, na pamoja kusikiliza wananchi na waheshimiwa madiwani utaongea nao, tutaomba Mheshimiwa Waziri Mkuu yale mambo yafanyiwe kazi ili wananchi pale Waseto wafanye kazi ya maendeleo. Wana changamoto sehemu ya kulima, sehemu ya kuishi, sehemu ya kufuga, na wale ni wakulima wafugaji, sio wafanya biashara wala watumishi wa umma. Kwa mapendekezo mkuu wa mkoa tumekaa naye yako vizuri, yafanyieni kazi na nyongeza itakuwepo, watu wa ukanda ule watatulia. Na maandishi hauna muda kwenda kukagua, ulikuja ukasimama ukatoa maagizo, baadhi ya maelekezo kwa ngazi ya halmashauri ya mkoa, yako yaliyobaki ngazi ya taifa. Kuna upungufu mkubwa sana wa utumishi wa umma katika hospitali ya Nyamwaga, zahanati na vituo vya afya. Tunaomba tusaidie Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile kwa kuwa umekuja kwetu Nyamwaga, tunatoa shukrani sana kwa Mama Samia. Ukienda kwenye sekta ya afya, hapa tulipo hospitali hii tumepata magari mapya mawili ya ambulance. Pigeni makofi kwa Mama Samia kwa pozi. Na lingine jipya halijakabidhiwa. Lakini pia ametupa fedha za kujenga zahanati na vituo vya afya. Maombi yetu, wananchi hawa ni wengi, wanahitaji huduma ya madawa na vifaa tiba. Hili leo tunakupa kwa maandishi, kwa specification, ili ukalifanyia kazi. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili upate nafasi ya kuzungumza na wananchi hawa, tumeongea nao mara nyingi. Mimi nikuombe halmashauri hii na wananchi hawa, hawa ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Kama kuna maneno maneno kule, zile ni rashasha, mvua ni inaonyesha, wewe umeona ni shuhuda. Wananchi mnasemaje hapa Nyamwaga? Watoto sokoni.
Hapa ndio Tarime vijijini, tuna kanda maalumu na mambo maalumu na kazi inaendelea. Asante sana na Mungu akubariki. Karibu sana Nyamwaga, karibu sana na watu wa Tarime.
Haya ambayo kamati ilitupatia sisi kama wizara ni pamoja na swala zima la kuja kuangalia upya swala zima la madai ya fidia zinazodaiwa na wananchi wa maeneo haya. Na kwa mustakabali huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu swala la fidia linasimamiwa na mamlaka tofauti na Wizara ya Madini, tunahitajika sisi tuungane na wenzetu wa Wizara ya Ardhi na tukiongozana na mdhamini mkuu wa serikali tuje tupitie process iliyofanyika mpaka hawa wananchi wakafikia hatua ya kusema kwamba fidia iliyopitishwa ni chini ya kiwango alichotegemea. Sisi kama wizara, jukumu letu kubwa ni kusimamia rasilimali madini iliyoko chini ya ardhi, na katika kuhakikisha kwamba maslahi mapana ya wananchi hawa yanazingatiwa, tumeshafikia maelewano ya awali na mwekezaji mkubwa wa Barrick awatafutie wachimbaji wadogo maeneo ambayo atayafanyia utafiti na watawasaidia katika shughuli za uchimbaji, ili pia waondokane na kero ya kuvamia kwenye eneo la uwekezaji ambao serikali nayo ina asilimia ndani yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza, pamoja na maagizo mengine utakayopenda kutupatia, sisi tutarudi kliniki ya kupitia kila mmoja kero yake na mapungufu yoyote anayoona katika fidia ambayo ameandikiwa. Naomba kuwasilisha.
Uhakiki una hatua zake. Kumtamka haki ni hatua vile vile, na nyie wote mmelisema hili ni jambo zito, na kwa hiyo niwasihi, hebu mtulie, wizara ipo, mjipange, mje hapa. Imeshauriwa mwe na kikao cha pamoja na wamiliki wa mgodi, mjue ni nini kifanya kinachowakera wananchi, lakini pia mkae na wananchi msikie malalamiko yao yanagusa wapi, alafu mtaioanisha huku na huku na kuwa na kikao cha pamoja kitakachoruhusu pande zote ziseme, halafu mtafute namna ya kutoka. Nishakuja huku mara kadhaa, nimeshafanya vikao pale juu mara tatu, hapa mimi nimeshafika mara tatu, lakini kila naposimama fidia, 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 nikipita fidia, fidia, haiishi. Kuna lengo, kuna maegesho, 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 maegesho. Sasa haya yote wizara mje ili mmalize, wawakilishi wetu huku watulie, wafanye kazi nyingine badala ya hili.